Tunakuheshimu Mungu, tunakuabudu. Wewe ni Mungu katikati yetu, Mungu uliye na uwezo wa kuhamisha milima katika maisha yetu. Mungu wetu, wewe uliyekausha bahari ya Shamu. Biblia inasema ya kwamba na wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu wakawa na kipindi kigumu no mbele yao, maana nyuma yao walifuatiliziwa na maadui yao, na katika kila upande kulikuwa na milima, na wakajikuta wako mahali hawangeweza kujisaidia. Lakini Bwana, kwa sababu ya neno lako lililonenwa kwa wana wa Israeli ya kwamba simameni wima nanyi mtaona wokovu wa Bwana. Baba, nashukuru kwa sababu Mungu wetu yale uliyoyanena yalitendeka, kwa sababu wewe ulifuatilizia neno lako ili ukaweze Mungu wetu kulitimiza. Bwana, ninaomba jioni ya leo neno lako nalo nena na lile Bwana ulionena nasi jana, Mungu wetu ukalifuatilizie, ili Bwana ukasababishe likaweze kutimiza kusudi lako, ewe Bwana, katika jina la Yesu. Bwana ni asante, tunaalika uwepo wako Mungu wetu katika ibada hii ya jioni ya leo, ikiwa ni siku yetu ya pili, ewe Mungu wetu, tunaomba Bwana mbingu zikafunguke, uwepo wako Baba ukashuke ndani ya nyumba hii, utuhudumie Baba kwa njia ya kipekee, ukutuguze na uguso wako ewe Mfalme. Tunaomba upenyo usio wa kawaida ndani ya ibada ya jioni ya leo, ili kila mmoja Bwana aliyeingia katika nyumba hii Mungu wetu akabarikiwe na akainuliwe na akaguzwe na neno lako. Ujumbe wa jioni ya leo ukaleta utofauti katika maisha yetu. Baba, tunakiri kwamba neno lako limebarikiwa. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Tupigie Bwana wetu makofi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen. Haleluya.
Amen.
Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Tupigiane mikono, tupungiane mikono. Sema my life, my life will never, ever, ever remain the same again. In Jesus' name. Tonight, tonight, I'm ready to be blessed in the name of Jesus. Na hakuna silaha iliyoinuliwa kinyume na nyumba yangu, kinyume na maisha yangu, kinyume na kazi yangu itakaofanikiwa. Na kila silaha iliyoinuliwa naiweka chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu. Nanyamazisha kila maneno yaliyotengenezwa kuchafua jina langu, na kausha hayo maneno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaharibu uwezo ulio ndani ya hayo maneno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unaamini pamoja na mimi, pigia Bwana Yesu makofi mazuri jioni ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Amen, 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 amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Basi nikupe nafasi, saidia aliye karibu na wewe, muonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Let us appreciate our brothers and worship team, praise team. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kuwa na nyinyi, na mimi nachukua nafasi hii nishukuru kila mmoja ambaye amekuja kwa ibada hii ya usiku huu wa leo. Tulitangaza ibada na nashukuru kwa sababu wewe umefika, na Mungu akubariki sana. Na ningetaka nikuhakikishia kwamba tutakuwa na kipindi kizuri na tunamaliza kwa muda mzuri, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kutuhudumia. Jana tulikuwa na kipindi cha baraka, na wale ambao hawakuwa jana, ninakukaribisha katika ibada hii ya jioni hii ya leo. Na nataka nikuhakikishia kwamba hapo mahali umeketi, umeketi mahali pasawa. Haleluya. Ninajua kwamba kuna baraka za Mungu ndani ya nyumba hii na tuko tayari tukaweze kubarikiwa. Amen. Na nikishukuru kwa sababu ya neno ambalo tuko nalo ni juu ya kuinua matumaini. Na ninaposema kuinua matumaini, nikiwa na wazo, nikijua kwamba kuna hali labda haujazoea kuipitia na haukuitarajia, bali umejikuta au hali hiyo imekukuta, na sasa unatembea ndani ya hiyo hali, ijapokuwa unakaza mwendo, lakini haikupatii amani, na mengine inakaa kana kwamba inakaa kama kwamba inamaliza. Unaweza kujikuta, niseme ya kwamba maybe you are in your lowest level. Unasikia kwamba umeshukishwa, uko chini sana. Lakini jioni ya leo ningetaka nikuambia kwamba usisahau ya kwamba kuna mahali mumetoka na Mungu. Bwana asifiwe sana. Usisahau, ni vyema kukumbuka kuna mahali mumetoka na Mungu. Kwa hivyo hata hiyo season unayoipitia, you find yourself in the lowest level, lakini bado Bwana ana neno juu yako. Nikwambia kwamba this is God's season to change your story. Ninaamini ya kwamba katika hizi siku tatu, let it be God's season to change your story. Hallelujah. So sijui ni wapi unasikia kwamba uliangukia, lakini mimi nikwambia kwamba mahali ulipoangukia hapo sio mwisho wako, kuna mlango unafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Yaani hapo ulipoangukia, hapo mambo yalipoanza kukuzidi, that is not the end of you. Praise the name of the Lord. God is opening a new doors. So ni ombi ya kwamba uanze kujiandaa kushangilia, because this is God's season to change your story. God is giving you a new song. God is changing your story. Hallelujah. From worse to better. Katika jina la Yesu. And this is my prayer to you, that your story to be changed from worse to better, from better to best. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Niamini ya kwamba mkono mkuu wa Mungu ukaweze kukutendea jambo, ukaweze kukuondoa na uponyoke kwenye mikono ambayo imekushikilia ya kukuzuia kusonga mbele. Na ninaamini ya kwamba jioni ya leo Mungu anaenda kunena na wewe na Mungu anaenda kunena nasi katika jina la Yesu, katika kitabu cha Deuteronomy au kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu ya Torati, that is chapter 2. Nisome mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, na ninajua kwamba tunaenda kubarikiwa. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari, bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Sema siku nyingi. Bwana asifiwe sana. Wakawa wakizunguka katika huo mlima wa Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, because God is still saying something. Bwana, hata kama umekaa mahali umekwama, Bwana asifiwe sana, umekaa mahali umelemezwa, unajaribu kuinuka na huwezi kusonga, unaona mambo ni kama hayabadiliki, stori yako ni ile. Na ndipo nimekuambia kwamba this is God's season to change your story, because God is still something. Maana Biblia inasema ya kwamba Bwana akanena na akaniambia, maana Mungu hajaishiwa na suluhisho juu ya maisha yako. Bado Mungu ana neno. Ile hali unayoipitia inahitaji Mungu aitamkie, inahitaji Mungu akupe mwongozo, inahitaji Mungu akupe mwelekeo, inahitaji Mungu aingilie ili akaweze kukuondoa kwenye hiyo hali ambapo umekwama mahali pamoja. Na akasemaje? Mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Hallelujah. Turn to your north. So Bwana ako na neno ambao anaambia na watu hawa, anawaambia kwamba mlivyozunguka kwenye huu mlima sasa vyatosha. Hata Mungu anaona ya kwamba sasa imetosha, hamustahili kuendelea na kukaa. Hata Mungu mwenyewe amechoka. Nami nakwambia kwamba hata hali unayoipitia ingine Inamnyima Mungu amani, na Mungu anasema ya kwamba inatosha, na ndipo anasema ya kwamba sasa ni wakati wa kugeuka, sasa ni wakati wa kubadilisha story, sasa ni wakati wa kubadilisha ushuhuda, sasa ni wakati wa kubadilisha hali ya kukiri. Your confession is our time, it's your time to change your confession from negative to positive confession, because as you confess so shall you possess. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana kinywa cha mwanadamu kama jinsi kinenavyo ndivyo hivyo ana uwezo wa kupokea. Katika kitabu, I think katika kitabu cha Methali 23 labda na mstari wa 27, ya kwamba kama jinsi mtu anenavyo ndivyo hivyo alivyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna kitu ananena. Na jioni ya leo ningetaka niongee na wewe kuhusu stagnation au kukwama mahali pamoja, kusimama mahali pamoja, kuzunguka mahali pamoja, kuishi mahali pamoja, kukwamishwa. Wimbo unakuwa ni ule ule, ushuhuda unakuwa ni ule ule, maisha ni yale yale, kazi ni ile ile. Hiyo ndio inaitwa stagnation, ni kukaa mahali pamoja. It is a demonic hold, holding you captive. Ni ya kwamba ni aina ya pepo ambao hushikilia. Amen. It holds life of somebody. It holds your destiny. It holds your vision. Maono yako yanakamatwa na yanashikiliwa, hauwezi ukasonga. Ndoto zako kubwa ambazo umekuwa nazo zinashikwa mateka na zinakamatwa. Na mimi niseme ya kwamba katika hali ya kujikuta uko mahali umekwama, mambo hayasongi, yaweza kuwa kwamba husababishwa na mambo mawili: aidha wewe ndio umesababisha, kuna sehemu umechangia, au kuna mashambulizi kutoka katika upande wa adui, akasimama na akaapa na akasema ya kwamba nitaona kama utasonga mbele, nitaona kama hiyo biashara itaendelea, nitaona kama mjengo huu umeanzisha kama utasonga mbele, nitaona kama hii mipango imeanza ya harusi kama itaendelea. So nataka niseme ya kwamba hata adui anaweza akatamka, hata adui anaweza akawa kinyume na akasababisha maisha yako yanakwama. Haleluya. Anakaa amekuvizia, anakaa amekushika, saa ingine amekushika kisiri, wewe unajaribu kusonga, lakini kama kuna kamba imewekwa kwa mguu, ukijaribu kwenda basi huwezi ukasonga, bado unarudishwa nyuma. Kuna mtu halali akitafuta jinsi atakukamata kwenye mguu usiweze kusonga mbele. Yaweza kuwa kwamba hata alama zako za mguu kuna mahali zimeshukuliwa zikawekwa ili usiweze kupiga hatua ingine mbele. Lakini jioni hii ya leo najua kwamba kuna neema ya kukung'oa, because this is another new season. Hallelujah. God is opening new doors before you. Hata kama alama zako ambazo zimeshikiliwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mahali utakanyanga utakuwa umejishikilia. Kwa hivyo kuna uwezekana hata alama za nyayo zako zikachukuliwa zikakuwakilisha kwa madhabahu isiyo ya sawa. Ukijaribu kusonga hausongi, ni kwa sababu miguu yako kuna mahali imeshikwa ili usiende mbele ukajishikia yale maono ambayo uko nayo. Praise the name of the Lord. Nasema shaitani ashindwe. Haleluya. Katika jina la Yesu, sema chochote kimeshikilia maisha yangu na kimenikwamisha kimaisha, usiku wa leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninatamka ikaniachilie, ninaiamuru ikaniachilie kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ni lazima nitang'oka mahali ambapo nimekwamishwa, mahali ambapo nimezamishwa, ni lazima nitang'oka katika jina la Yesu. I have to enter, I have to enter into my vision in the name of Jesus. Yote anayepigana na maono yako, ninamtangazia jioni ya leo katika hii neema, Achilia maisha yako mahali ambapo amewakilishwa kwa alama za miguu yako. Kuna watu huchukua udongo ya mahali ambapo umekanyaga ili udongo ule ukakuwakilishe mahali, ili ukakwamishwe. Unakuwa mtu wa kupiga mark time, unazunguka mahali pamoja, hausongi mbele. Ukijaribu kusonga hausongi. Ukijaribu, ni kweli saa ingine uko labda na mipango mikubwa, uko na maono makubwa, na kuna mtu alisikia kile ambacho unapanga, lakini akasema ya kwamba na mimi nitakushikilia, kuna mahali nitashika. Amen. Nitashika anga yako na hautaweza kusonga hapo mahali ambapo unataka kusonga. Lakini kwa hapa nikwambia kwamba roho ya stagnation tunaibomoa, tunaiweka chini ya nyao zetu, tunainua kilio mbele zako Mungu ya kwamba Baba, ndani ya nyumba hii kuna watu wamekwamishwa kimaisha, kuna watu biashara zao Baba zimezamishwa, wamekwama kimaisha, wanapojaribu kuinuka wanajikuta kwamba wamekwamishwa, wamefungiwa kamba, kuna mahali wamezuiliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana ukasikie kilio. Tunaomba kutoka kwenye haya madhabahu Bwana tukafunguliwe, Bwana tukakombolewe kutoka kwa kila roho ambayo imeshikilia hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. It causes one's life to live a life of limitation. Tunapoandamwa na hii roho ya stagnation, hutuweka kuishi maisha ambao tunakaa kama tumepimiwa. Kuna kiwango hauwezi ukaenda. You are being limited. Lakini ashukuriwe Mungu. Katika kitabu cha Isaia 51 na 54 anasema ya kwamba panua hema zako, ongezea mahali pa kuwekeza, mahali pa kuweka hizo ndoano, upanue hema. Maana anasema ya kwamba kwa Mungu is our season to expand. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa kama Isaac. Isaac anashiba kisima, lakini watu ambao ni wa kumkwamisha kimaisha wanahakikisha ya kwamba anaposhiba kisima ambao kinaitwa Eseki, wanakuja wanakifukia. Anapoenda mbele anashiba kisima kingine ambao kinaitwa Sitna, na bado wanakuja wanafukia kile kisima, lakini hiyo haikumzuia kuingia Rehoboth. Bwana asifiwe sana. Nasema kwamba hata kama na hiyo roho ya stagnation ya kuzuia usiweze kusonga mbele, ninataka nikwambia kwamba ni lazima tutaingia Rehoboth yetu, maana Mungu ametuandalie. Kama Isaac aliingia, walijaribu kumkwamisha kimaisha, waliinua vita ya kuvunja moyo ili asifanye maendeleo. Ndio maana kila wanapojaribu kuinua wao wanakivukia, akijaribu kuinua kingine wanakuja wanavukia, kwa sababu wameapa hataenda mbele. Wako na wivu, wako na shuki juu ya Isaac. Bwana asifiwe sana. Tuko ndani ya mji wa Taveta, na ndipo ninakunenea mchana wa leo ya kwamba Mungu ambaye alisimama na Isaac, hata kama alijaribu kuzuiliwa, alijaribu kushikwa, they tried to hold him ili asiweze kupiga hatua, lakini mwisho wa siku Biblia inasema ya kwamba katika kisima cha tatu, naomba Mungu akuingize kwenye kisima cha tatu katika jina la Yesu Kristo. May Rehoboth be your possession. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory to Jesus. Bwana asifiwe sana. Ninasikia nguvu za Mungu zinashuka kwa nguvu sana. Mimi nasikia kufurikiwa na nguvu. Ninasikia neno hili linaniinua, linanipeleka mahali. Nasikia neno hili limefanyika kuwa sehemu yangu. Ninasikia hata kulinena ni kama ninajaribu kujizuia. Ninasikia kuna mambo Mungu anaenda kuachilia katika ibada hii ya jioni ya leo. So mimi nataka kukutayarisha nikuambia kwamba kuwa tayari, maana kuna mahali Mungu anataka kukutoa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya, kuna vitu Mungu anataka kuvunja, kuna kamba Mungu anataka kukata ambao zimekukamata, zimekusababisha umekwamishwa mahali pamoja, umezuiliwa mahali pamoja. Lakini nataka nikwambia kwamba ni lazima, haleluya, Bwana asifiwe sana. Hii spirit ya stagnation inasababisha you work but nothing seem, but we don't see any progress. Unafanya kazi lakini hakuonekani hatua, hakuonekani maendeleo unaoyafanya kwa sababu ya stagnation. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So unakuta mtu anakaa mahali pamoja, na ni ombi yangu ya kwamba hata we ni vizuri pia ujihoji, isiyo kwamba pia maeneo ambayo uko umekwamia umechangia sehemu kubwa. Haleluya. Hata katika hali ya kiroho ni wewe ukubali kujifungua. Hata katika hii kanisa hali ya kiroho, naamini ya kwamba we should not stagnate in one level. Bwana atupatie nyimbo mpya, Mungu atuinue katika viwango vipya. Bwana asababishe tuanze kufanya mambo ambayo tulikuwa hatufanyi, ambayo itainua ufalme wa Mungu. So we need to have that thirst. Lazima tuwe na hiyo kiu ya Mungu. Haleluya. Hiyo kitu ambayo imekaushwa ndani yako na labda inaendelea na kukaushwa, hausikii huo msukumo, hausikii kiu ya Mungu. Kuna mahali umekamatiwa, umekuwa stagnant. Tunapotangaza mkutano haupatikani, maana kuna kitu kimeondolewa ndani yako. Kuna mahali ambapo umefungiwa, ukijaribu kuondoka huwezi kuondoka. Bwana asifiwe sana. So naongea kuhusu ya kwamba mambo inayosababisha stagnation, unakwama mahali pamoja. Na ingine nitasema ya kwamba it's lack of vision. Hallelujah. Saa ingine unaishi maisha ambao huna mtazamo, hauna vision, hauna maono kule mbele. Na Biblia iko wazi inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maono, kwa sababu ya kukosa maarifa. Basi kuna uwezekano mtu akaishi katika mahali pamoja, akazunguka zunguka mahali pamoja, kama vile wale wapendwa walikuwa kwenye safari ambao walikuwa waende, lakini kwa sababu ya kutojielewa wakawa wakizunguka mahali pamoja. Haleluya. Hawakuweza kufanya hatua. Ile safari labda wangeenda na siku 40, wanatumia miaka 40. Maana roho ya stagnation inasababisha lile jambo ambalo ungefanya na mwaka moja unakuta umefanya na miaka 7 ama 10, maana unakwamishwa. Kila ukijaribu kuchukua hatua unarudishwa nyuma, kila ukijaribu kwenda unakuta kwamba husongi, unang'ang'ana sana, maana kuna roho ambayo inakung'ang'ania ili kukwamishe. Lakini kwa hapa jioni leo nikwambia kwamba it is good for you to have vision. Uwe na maono, ujue ya kwamba mahali niko leo sio hapo nitakuwa kesho. Na wapendwa, ni vizuri tukae tukiwa tumeshanuka, mawazo yetu yakiwa yanaona kule mbele na kusema ya kwamba wewe ndio unaketi na unajipangia, unasema ya kwamba for a span of 3 years mimi nimejipangia nitafanya hili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na usikuwe na haraka, na unakuwa na target. Unasema ya kwamba kuna hii akaunti nimefungua, na hii akaunti vile nimefungua na benki hii, hii akaunti sitaingilia, ya kwamba mimi kila siku nitakuwa nikiweka shilingi 100 au nitakuwa nikiweka shilingi 200, na hiyo nikiweka mimi ninasahau, kama vile huwa unaweka credit kwa simu na unasahau. Kwa hivyo hata kuja jambo lipi, ni ya kwamba hiyo ni kitu ulisahau. So kuna mambo unaamua. Bwana unaanza kuwa maono na unasema ya kwamba ninataka ikifika mwaka wa 2027, ikifika mwaka wa 2028, ni ya kwamba kuna project ambayo nitaanza na ninajua kwamba itanigharimu pesa hii. So ni ya kwamba kwa sababu ya hiyo ninaanza kujipanga. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, nasema kwamba ni vizuri kuishi maisha ambayo unajipanga. Usiishi maisha kiududho kiududho. Hallelujah. You have no vision. Uko hapa tu. Kuku hakuagi na maono ya kutafuta chakula mbali. Ni hapa tu anafukua anafukua hapa akitafutia watoto wake chakula. Nacho kile kipanga kinakuja Kinamkuta tu bado anazunguka zunguka hapa, ananyakua kifaranga anaenda nacho. Lakini niko hapa nikuambia kwamba ni lazima tuhamishe maono yetu kutoka kwenye maono ya kuku tuingie katika level ingine, tuanze kuona mbali. Bwana asifiwe sana. Be a man, be a sister of vision. Inasema ya kwamba usikae kitu kiududho kiududho, anzisha jambo. Haleluya. Na ikiwezekana, mimi nasema ya kwamba hata kama unaweza ukawa na kazi, unajua nimekuja kujua kwamba ile kazi nzuri ambayo itasababisha uwe umefaulu ni kazi ambayo unaweza ukaanza ikawa inaendelea hata ukiwa umeketi, hiyo kazi bado inaendelea na kitu kinaingia kwenye mfuko wako. Bwana asifiwe sana. Unajua ni kama vile kampuni ya Safaricom wako kule ofisini na hata usiku saa 6 bado kwa akaunti yao inaingia tu, inaingia tu, inaingia tu. So ninataka nijaribu kufufua maono yako. Biblia inasema pasipo maono watu huangamia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na niseme ya kwamba hata wakati uko na nguvu, when you are strong, unaanza kujipanga, maana kuna siku ziko kule mbele. Bado naongea kufufua matumaini. Amen. Maana kuna siku ambazo ziko kule mbele, labda hutakuwa na hiyo nguvu. Mimi wakati nilikuwa kijana wa miaka 10 na kitu, nilikuwa mtu wa mwembe, yani napanda ni kama kufunga jicho na kufungua. Lakini saa hii ay. Sana. Kule kwa Kibrania anapoongea juu ya wazee, vile wazee hukimbia, wanasema ya kwamba ihenya rĩa andũ akũrũ nĩ kwengea, yani ya kwamba mbio ya watu ambao ni wazee, yani kama kuchechemaa, ni kama kuchechemaa, ya kwamba kuna jambo ambao hawezi akafanya. Bwana asifiwe sana. Kuna miaka iko mbele, kama mtu hajajiandaa kunakuwa na shida kule mbele. So ni ombi yangu ya kwamba tuna mtazamo wa mbele. Haleluya. Maana kule mbele tunangojewa, lakini mafanikio yako na kusimama kwako kule mbele inategemea na yale maono uko nayo saa hii na umeamua kuyafanyia kazi na kusema ninajua, ndipo nimesema kwa huu muda kuna kitu nitafanya, nitajipanga hivi, akaunti nitakuwa nikifanya hivi, nitakuwa nikifanya jambo hili ili napofika miaka hiyo. Mtu mmoja akawa anasema ya kwamba ukiona mahali mzee ameketi wakati ako mzee, inakupatia picha mahali alikuwa amesimama wakati akiwa kijana. Hakai kuwa mtu wa kusumbua sumbua, hakai kupeana hadithi za Abunuwasi ya kwamba miaka ile, Bwana asifiwe sana, miaka ile ya miaka hiyo wakati mzee Jomo Kenyatta alikuwa rais, sisi tulikuwa hapana. Hauishi na hizo hadithi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usikae kujitia moyo. Nisikia mtu mwingine akiongea mahali na nikaangalia nikasema upande huu kuna shida. Anasema mimi hata nimekaa hii nyumba, anakaa nyumba ya mtu ya kupangisha. Nimekaa hii nyumba, mimi nimekaa hii nyumba miaka mingi sana, tangu nilipoingia hii nyumba, hata huyu kijana wangu ambaye ameajiriwa jeshi nilimzalia ndani ya hii nyumba. Yaani anaona ni fahari. Bwana asifiwe sana. Amekaa kwa hiyo nyumba ya kupangisha kwa hiyo miaka yote. Bwana asifiwe sana. Na bado ndipo sasa anakuwa anaona ya kwamba kukaa kwa mtu, yani hiyo ni kama ni sifa, anaona ni sifa nzuri, nimekaa kwa hii nyumba kwa hiyo. Lakini mimi nasema ya kwamba mpendwa, tuondoke kwenye hizo hadithi. Bwana asifiwe sana. Maana haijengi. Bwana anatuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Our God is not God of stagnation. Bwana asifiwe sana. Au sivyo, anasema katika kitabu cha Jeremiah 20:29, mawazo niliyo kwa ajili ya maisha yako ni mawazo mazuri, wala sio mawazo mabaya. Ni mawazo ya kupatia amani, ya kupatia tumaini na kupatia mwisho mwema. So ni ya kwamba Mungu anajali sana jinsi unavyomalizia kesho.
Mungu anajalishwa sana uishi maisha ambayo yana matumaini, ya kwamba hata ukiishi leo bado una amani na kesho, kwa sababu kuna uzuri unaona pale mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu mwingine alikuwa anatuambia, mtu mwingine akawa amekaa Mombasa sana, amekaa amefanya kazi kwa kampuni sijui ni ya Wahindi, amekaa na kwake sijui ni Kikuyuni ama ni Ukambani. Sasa ni ya kwamba baada ya muda, labda mara mbili kwa mwaka alikuwa akienda nyumbani kwenda kusalimia watu wake. So amekaa mpaka amezeeka, akaenda retire. Sasa ako pale kijijini na miaka imeenda, yuko pale, ukimtembelea zile hadithi anakupatia ni vile anavyojua Mombasa. Mombasa mimi nimeishi sana, hata kule upande wa Bangladesh huko mimi ninajua, hata upande ule kule Kisauni huko ninajua sana. Na ukitaka ujue, anaingia kwa nyumba, anakuja na risiti ya Kamba basi. Bwana si sana. Anakuja na risiti ya basi ya Kamba. Si unaona hata hii? Yaani risiti ya miaka na miaka, hiyo ndio ameweka, hiyo ndio sasa anatishia watu nayo. Unaangalia hapo unaona ya kwamba huyu mtu amekwama, kuna mahali alikwama. Bwana si sana. Yaani kitu anaweza akajisifu nacho ni risiti ya Akaba basi, hiyo ya miaka hiyo. Lakini maisha yake yamekaa shakarabagara. Bwana siwe sana. Let us be people of vision. Hallelujah. Utaanza kunyamazisha watu na risiti za Bwana siwe sana. Kuna basi ilikuwa inaitwa OTC. Kwetu walikuwa wanasema ya kwamba OTC, Onyango Twende Coast. Ilikuwa inaitwa Onyango Twende Coast. Bwana Yesu atusaidie. Hallelujah. Naongea kwamba it is good to have vision. Hallelujah. Ujua kwamba mimi ndani ya huu mji wa Taveta nitaishi kwa nyumba ya kupangisha, ninajipea miaka 5, najipea miaka 3, najipea miaka 10 au najipea miaka kadhaa, na ninajua kwamba baada ya muda, na unaanza kupanga mipango. Bwana asifiwe sana. Unajua miujiza Mungu hawezi akaingilia tu, ya kwamba umejipanga mpaka wapi? Je, una nini mkononi? Bwana asifiwe sana. Ili Mungu aweze kufanya jambo na wewe. So nataka niseme ya kwamba ni vizuri kuishi maisha ya kujipanga na kuwa na maono. Watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana maono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unabaki kuiba ule wimbo mmoja tu. Wimbo wako unakuwa ni huo wimbo mmoja. Hadithi za vile ulivyokuwa unakaa, hadithi kile ambacho ulifanya miaka ile, lakini ya kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukaonyesha. Unajua inakuwa ni roho inakaa saa ingine inashika mtu na anakaa kama amekubaliana nayo. Siku moja nikawa nikisoma kitabu kingine kinaelezea ya kwamba kulikuwa na ni ndovu. Ndovu akazaliwa, na alipozaliwa akiwa mtoto ni wale huwa wanakuwa tamed kama kule India, na akafungwa kamba, na alipofungwa kamba haikuwa kamba nzito, maana alikuwa mtoto, na akafungiwa kwa kijiti mahali, na amekuwa hapo kwa miaka ile aliyokaa, na hata wakati amekuwa mkubwa ako pale, na akisonga akifika hapa anajua kwamba mwisho wangu huwaga ni hapa. Bwana asifiwe sana. So yeye amejengeka ndani ya kwamba siwezi nikaenda zaidi ya hapa. Na Litro angejua, aheri angejua kile amebeba ndani yake, ni ya kwamba angepita na hiyo kamba na akaenda hiyo hatua ingine. Ninakuombea kwamba kila kamba iliyokufunga na imekamata mawazo yako, na wewe unajua kwamba siwezi nikapita hapo, ninataka nikuondoe hapo kwa jina la Yesu Kristo. Every spirit of stagnation should lose you katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hiyo kamba ya stagnation ambayo imekushika mpaka ndani yako kumeubika, hiyo picha imeubika ndani yako, unajua kwamba haiwezekani ukaondoka mahali huko. Jioni ya leo nina habari njema kwako ya kwamba Bwana anataka kukutoa hapo. Hautatembea chini ya stagnation. Bwana akufungulie milango na ukaweze kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So nikasema ya kwamba Ndio nimesema kwamba saa zingine kuna mambo unakuwa umejijengea, kama vile nilivyotaja mstari wa Proverbs chapter 23 and verses number 7, that people are limited by their thoughts. Watu saa ingine wanakuwa limited na mawazo yao, ndipo mtu anaongea na kile anachoongea anakuwa jinsi hiyo, kwa sababu kuna roho iko ndani yake ya stagnation, ya kumkwamisha. So haoni kusonga mbele na anakaa pale mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ya kwamba stagnation inasababishwa saa zingine ni wewe umechangia, umekosa kuwa na vision. Na sehemu nyingine niseme ni kitu tunaita demonic attack. Ni roho, is a spirit or a power that brings man to a standstill. Ni roho ambayo inaoachiliwa ya kusababisha unakaa na kukwama mahali pamoja, hauwezi ukasonga mbele. Unaishi chini ya utawala fulani, unaishi chini ya utumwa. Kuna watu wamekuzunguka, kuna uwezo umekuzunguka na unakukwamisha. Kila unapojaribu kunyanyua mguu, kunawekwa uzito kwenye mguu wako na unarudishwa chini. Wakati unapojaribu kufanya jambo jipya, kunatokea jambo pengine hata la kukuvunja moyo ili usiweze kufanya hilo jambo. Na kutia kwamba ulikuwa na msukumo mzuri sana, lakini kuna kitu kinasababisha unasikia hiyo pumzi imeisha, unasikia kutulia ili usiweze kufanya hatua. Bwana asifiwe sana. Ni kweli saa zingine uko na bidii sana na saa zingine uko na maono makubwa, lakini upande ule mwingine kuna watu au kuna kundi linaloshambulia wana wa Israeli, wakawa na kipindi kigumu. Katika kitabu cha Judges chapter number 6 inapoongea kisa cha Gideon, inaelezea kwamba na maadui wao walikuwa wanakuja kile inapofika wakati wa kuvuna. Bwana asifiwe sana. Wakati imefika hata unataka kufurahia labda matunda yako, ili kama umelima shamba na umepanda na umelima na umefika ukavuna, baada ya kuvuna pengine kuna mauzo utapeleka sokoni, na unapouza yale mauzo utakuja na ile pesa na uweke kwa project yako ili kiweze kusonga mbele. So wapendwa, wale wana wa Israeli wao hawakupewa hiyo nafasi. Kila wakati walipokuwa wanalima na wanabidii na kulima mno, na inafika wakati wao wa kuvuna, inapofika tu wakati wa kuvuna, wakianza kuvuna tu, wale maadui zao walikuwa wanateremka wakiwa na ng'ombe zao, wakiwa na punda, wakiwa na ngamia za kubeba mizigo, ili chochote wana wa Israeli wamevuna wao wakaweze kubeba ili waende wakauze wajifaidishe wao, na wana wa Israeli wanabaki mikono mitupu, jasho yao inaabulia mahali patupu. Kwa hivyo wao hawawezi wakaondoka katika ile maeneo yako, hawawezi wakainua mijengo mipya, hawezi wakafanya maendeleo mapya, maana kuna roho ambayo kuhamisha, kuna roho ya uadui ambayo imeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunapata kitu. Wanafuatiliziwa na wale wanakuwa makini sana na wanajua kwamba imefika wakati wa kuvuna, so mara moja wanakusanya moja na wanateremka kwa fujo na wanaingia kwa mashamba, wanachukua kama ni mambo yao. Na ndipo nasema ya kwamba wakati kunapotokea roho ya kupiga vita, pesa saa zingine inaingia mikononi mwako, lakini kwa sababu kuna mtu alisema ya kwamba utaniona, utanitabua. So wakati wote inapoingia haijulikani inapotea kwa njia ipi, inaingia kwa mambo ulikuwa hujapangia, Mambo ambayo hayaleti faida, ambayo hayajengi lolote katika boma yako. So wewe ni kung'ang'ana na kutoa jasho na kufanya kazi nyingi na kugharamika ili ukaweze labda kuinua hiyo shamba, ili labda ukaweze kuinua hiyo biashara, lakini mwisho wa siku kuna watu wanakuja na kuchukua kile ambao ulikuwa umejishikia. Kweli ulikuwa na mipango mizuri na ukajua kwamba mwisho wa miezi hii mitatu ninajua kwamba shambani nitaenda kuvuna maembe, shambani nitaenda kuvuna mahindi, baada ya kuvuna mimi nitauza ili nikaweze kununua. Kuna kiwanja kinauzwa na nataka nikaweze kununua hicho kiwanja. Ni pamoja na hiyo mipango yote, maana kuna roho ya kukukwamisha. There is a spirit of stagnation that is holding you. Hallelujah. Ndio maana unaona ya kwamba watu wanatofautiana kwa sababu kuna watu, kuna mambo wanapitishwa, kuna mambo wanapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashindwa nitatumia mbinu ipi? Mtoto atasaidia na bidii sana ya kusoma, lakini anafika mahali anaanza kukwamishwa kimasomo, labda saa ingine anasumbuliwa na ugonjwa au kunatokea jambo lolote la kumvuruga ili asiweze kufanikiwa katika masomo. Na mimi ninakataa na hiyo roho ya kukwamisha watoto wetu. Amekwamishwa tu mahali pamoja, grade yake ni ile ya chini, na amekwamishwa kwa hiyo grade, amekuwa stagnant katika hiyo grade. Naomba Mungu afungue watoto wetu. Ninaombea mtoto ambaye ameitanishwa na nyumba hii na grade zake zimekuwa za chini na amekuwa hapo kwa siku nyingi. Bwana, kama jinsi hivyo, ninaomba Bwana ukasikia ombi hili. Watoto wetu Baba naeka mikononi mwako, na wakafunguliwe, akili zao zikafunguliwe, lolote ambalo limeshikilia maisha yao yasisonge mbele ya kielimu. Baba, naombea karia zao ya kwamba Baba zinaenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Kila ukuta ambao umewekwa, kila mstari ambao umechorwa ya kwamba hataweza kupita huo mstari, Baba tunaondoa huo mstari. Ninamhamisha huyo mtoto kutoka grade ya chini na namweka katika hiyo grade nyingine ya juu katika jina la Yesu. Every spirit of stagnation, I command it to die in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So nasema ya kwamba kuna watu wengine wamekwamishwa, sio kupenda kwao, kwa njia zingine ambao hawaelewi. Mambo wanachezewa, kuna mambo wanapangiwa, kuna vitu wanapigwa za kichini chini, zingine zina uwezo katika ulimwengu wa kigiza. Ndio maana wakijaribu kunyanyuka hawanyanyuki, wanakaa wameshikiwa pale mahali pamoja. Na Mungu apate kutubariki na Mungu akapate kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini na habari njema kwako ya kwamba Bwana anasema ya kwamba mawazo niliyo nao kwa ajili yako ni mawazo mazuri. I have good plans. I have good plans for you. Plans to give you hope. Plans to give you peace. And also to give you a joyful future. Hallelujah. Bwana anataka tuingize katika maeneo ambayo tutafurahia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. So Bwana ili atuondoe katika hizi nguvu ambazo zinapigana na ukuu ulio ndani yetu. Ninasema ya kwamba it is a stubborn spirit. Amen. Ambayo inapigana na kupenya kwetu. Ina fight our breakthrough. Unajaribu kupenya lakini haupenyi. Lakini jioni ya leo, wapo uko hapa unapitia hali hiyo, naomba hilo pazia liondoke and you are going to experience a breakthrough. God is going to give you a new story in the name of Jesus. Naomba Bwana aweke mwanzo mpya, safari nyingine mpya. Bwana anza na wewe kutoka kwenye nyumba hii, mahali ambapo umekwamishwa, hizo kamba zikakatike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka kutuingiza in our next level, our place of abundance. Bwana asifiwe sana. Na ndipo Bwana alipoangalia wana wa Israeli vile wamekaa, akawaambia hapana, now you need to turn to north. Amen. Mungu anataka tubadilishe direction. Ninaamini kwamba kuna direction Mungu atakupatia. Na Mungu alijua kwamba hiyo njia ameelekeza wapitie, Alijua kwamba ni njia ya sawa itakaowafikisha mahali anataka wafike. Mungu akupatie direction kwa njia zake, akupatie ufunuo, akwambie ni kazi ipi utafanya, ni njia ipi ambayo utafuata ili uweze kufika katika maeneo ya baraka zako, maana Bwana anabadilisha stori yako. Haleluya! Stori yako kubadilika ni lazima hata direction Mungu aibadilishe ili uende on your north. May God direct you to your north katika jina la Yesu Kristo. Alijua kwamba wakishika hiyo njia taondoka katika mahali pa kukwama katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So ni ombi yangu ya kwamba hautabaki kukwama mahali pamoja. Hata yule ndege ambaye anaitwa tai, tai hufika mahali akachoka na mahali ambapo ako, anafika mahali anasikia kwamba nguvu zangu sasa zimefika maeneo haya, siwezi nikaenda zaidi ya hapo, I am stagnant. Bwana asifiwe sana. Na anafika mahali anachoka na hiyo hali na anasema ya kwamba I must do something. Ninakuombea kwamba uelewe nini nimekukwamisha na useme ya kwamba sasa imetosha, imetosha na nimechoka na hali hii. Maana tai anapochoka na hiyo hali ya kumkwamisha mahali pamoja, hawezi, kuna level hawezi akaenda, anatamani kwenda, lakini kuna hali hazimruhusu, kuna udhaifu uko ndani yake, kuna mambo ambayo inamvuta chini, hawezi akaenda juu, na ndipo anafika mahali anafanya maamuzi, na maamuzi anayofanya anachukua hatua na anajitenga na wenzake na anaenda anajificha mahali. Inafika mahali mtu wa Mungu sema ya kwamba enough is enough, mimi sasa nimechoka, ninataka niingie mahali, ninataka niwe na kipindi na Mungu, nataka niondoke katikati ya watu, niingie mahali kwa maombi, niinue madhabahu ya Mungu, nimuinue Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema ya kwamba na hao wamngojeao Mungu wao, wao wanavikwa nguvu mpya, wanapata nguvu, wanapewa mabawa kama tai. Bwana asifiwe sana. Na wakipewa hayo mabawa wanapokea nguvu, wanapaa juu kama tai, maana kuna nguvu amevikwa. Tai anavikwa nguvu kwa sababu kuna kitu amefanya, anaenda anajificha na anakaa kwenye mapango akiwa peke yake akijishughulikia. Haleluya! Ndipo anang'oa yale manyoya boni mzee mzee, zile kucha boni mzee mzee, anaziondoa, anafanya upya nguvu zake. Kama ni mdomo wake anaung'ofoa, anahakikisha kwamba ana renew nguvu zake. For you to go to the next level, you need to renew your strength. For you to come out from that area of stagnation, you need to renew your strength. Ili ukaondoke katika mahali ambapo umekwamishwa, kuna kitu unahitaji, unahitaji ukutane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba watapaa juu kwa mabawa kama tai. Hiyo ni katika kitabu cha Isaia mlango wake wa 40 na mstari wa 31. Haleluya. Na hata mstari wa 39 anasema ya kwamba huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana. Hapo mahali ambapo unasikia kwamba ni kama umezima, anawapa nguvu wale wazimiao. Haleluya. Anapeana nguvu kwa wale wazimiao. Kwa hivyo hata tai kuna wakati anafika anakuwa kama ameanza kuzimia, anaishiwa na nguvu, anaanza kupoteza focus, labda hata macho yake anashindwa kuona mbali, nguvu zake za kupaa juu mabawa inaishiwa na nguvu, anakaa kama anazirai. Lakini Mungu ni ya kwamba anawapatia nguvu wao wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mungu huongeza mtu nguvu. Bwana asifiwe sana. For you to go to the next level. Bwana asifiwe sana. Si mimi naomba upokee hiyo anointing ya haleluya, ili wakikutafuta hapa chini mahali wamekuzoea, mahali ambapo walikuwekea mipaka, mahali ambapo walijua kwamba walikuzimia hapa, wakianza kukutafuta, Bwana asifiwe sana, wanashindwa ulienda wapi? Kumbe kuna mahali ulienda kuweza kukusanya nguvu. Umeenda mbele za Mungu, umekuwa mbele za Mungu, umejiachilia mbele za Mungu. Naomba ya kwamba mambo unayoyapitia unahitaji ugharamike kuingia kwenye maombi. Amen. Engage yourself in serious prayers.
Sio maombi ya kubabanya babanya, maana yule mnyama anapoenda kujifisha, nafikiri anakaa karibu 40 days ako pale anajipanga, kwingine anajiumiza jiumiza, maana kung'oa ule mdomo ili apate mdomo mwingine upya sio rahisi, ni lazima ajigongeshe gongeshe kwenye mawe. So kuna mambo ili upate upenyo, kuna gharama utagharamika, na hiyo ndio gharama ambayo sisi huwa tunahepa. Bwana asifiwe sana. Ninasema kuingia hapa kwenye magoti sio maombi ya dakika 5. Hiyo kiwango na hiyo mbio ambayo unapelekwa na huyo ambaye ameamua ni ya kwamba hiyo sio maombi ya dakika 5, inahitaji atajitenga na aseme ya kwamba usiku wa leo hata kama hakuna kesha kanisani, lakini mimi naenda pale kanisani nitapiga yangu kuanzia saa 3 nasonga nayo mpaka saa 9. Kuna mahali umejificha, maana unakusanya nguvu. Na nataka nikwambia kwamba ukipata hizo nguvu, wakijaribu kurusha kila wanarusha hawawezi wakakupata, maana kuna upeo umeingia. Bwana asifiwe sana. So hata yale mambo yaliyokuwa mbele yako yalikuwa yanakaa kama mlima, unapata nguvu ya kuweza kukabiliana nayo. Hayo mambo ambayo yamekuzima imekaa kama mlima, ukijaribu kusonga mbele hausongi, umekuwa limited, umewekewa hizo, kuna vita hiyo, kuna huo mlima ambao umewekwa. Lakini kwapa nikwambia kwamba unapopokea hizo nguvu utakuwa na uwezo wa kwenda juu kama tai. Na mimi nasema ya kwamba the higher you go, all the mountains of life diminishes. Bwana asifiwe sana. Jinsi unavyozidi kwenda juu, imani yako imepanda juu, kuna kiwango umeinuka juu. Ninataka nikwambie jioni ya leo, ile milima ambayo huwa unaiona katika maisha, hiyo milima huwa inaanza kupungua. Haleluya. Yaani vile utazidi kwenda juu na kwenda juu, hata huu mjengo vile unaoona ni mkubwa, kuna mahali utafika uone kama hii simu. Bwana asifiwe sana. Hiyo jambo ambalo lilikuwa tishio mno linakosa sura hata mbele yako, inakuwa ni kitu kidogo sana mbele yako. Kuhandle hiyo issue haikui ni jambo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mahali unakuta kwamba watu wamekwamishwa kama familia wakiwa na issue ya shilingi 20,000, kutatengeneza WhatsApp group, kutatafutwa kamati, watu wakikutana, watu wanapanga jinsi watachanga hiyo 20,000, maana kuna mtu ako hospitali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka niseme ya kwamba lakini kukiwa kuna watu Mungu amewainua hata katika hiyo boma, amen, wamepewa uwezo wa kifedha, wao wamepanda katika viwango vya juu. Hiyo anapoiona hiyo ambayo mnaona ni mlima kama hii nyumba, yeye anaona kama hii simu, na anasema ya kwamba hiyo issue niachieni. Bwana asifiwe sana. Na si iwe ni wewe. Bwana asifiwe sana. Unasema hapana, tulivyozunguka kwenye huu mlima sasa inatosha, ni lazima tupande juu. Bwana asifiwe sana. So hiyo issue ya shilingi 10,000 ilikuwa inatusumbua mpaka watu wanagongana vichwa, mpaka watu wanakosana, mpaka watu wanalaumiana kwa sababu kutafuta hii 10,000. Lakini inafika mahali wewe, kwa sababu Mungu amekuinua hata kimaisha, umepanda mahali, issue ya 100,000 unasema kwamba hiyo niachiwe. May that be your portion. Bwana asifiwe sana. We are coming out from the holds of stagnation katika jina la Yesu. Sinaomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So mwambie Bwana, ninakushukuru. Mwambie Bwana, niondoe, niepushe na hiyo roho ya stagnation. Kwetu katika familia yetu tumeishi hayo maisha ya ushoshole, tumeishi hayo maisha. Hata maisha yangu yamekuwa ni kwamba nilikwamishwa mahali, sisongi mbele, nikijaribu kuinuka, but that power of stagnation is still holding me down. Natamani nipate mtu ambaye anakasirika kama yule tai, sema ya kwamba enough is enough. Ni lazima hii mahali ambapo nimewekewa sasa nitaruka, nitaenda juu. Maana tai anaporudi anakuja akiwa na nguvu, anaanza kupaa zaidi ya vile alivyokuwa anapaa mwanzo. Ninaomba ya kwamba Mungu anapokupatia stori mpya, ni ya kwamba kuna mambo utaanza kuongea, utaongea mambo makubwa, utaona mambo makubwa. Mungu atakuingiza Tenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya stagnation inapoondolewa katika maisha yako, wewe utasonga mbele. Baba, ninaomba jioni ya leo, kwa sababu Bwana umetuleta katika nyumba hii, ninaomba ya kwamba Bwana, kila roho ya stagnation Baba imekwamisha mpendwa aliye mahali hapa. Natamani nisikie mtu ambaye anaomba, unasema ya kwamba nimechoka na hali hii, hii jambo nimeliona kwa nyumba yetu kwa miaka mingi, tangia miaka na miaka, hii hali nimeishuhudia ndani ya boma yetu, na bado mambo haya ni kama ndani ya nyumba yangu, bado ni kama yananitafuta. Lakini jioni ya leo nasema ya kwamba kila roho ya stagnation ikaachilie maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba nitasonga mbali, nitaenda nje hata ya mipaka ya Kenya, sitazuiliwa na mipaka ya Taveta. Nitaenda nje ya mipaka ya Taveta, nitaenda nje ya mipaka ya Kenya katika jina la Yesu Kristo. I destroy every spirit of stagnation, every voice from the camp of the enemy that has been holding me down. I break it in the name of Jesus. I silence every voice. I silence every voice from the enemy in the name of Jesus Christ. Maneno yaliyonenwa na yameweka uoga ndani yangu, ndio maana nimekwama mahali pamoja, ninaogopa kupiga hatua. Jioni ya leo ninaomba ya kwamba kila sauti ya kuinua uoga ndani ya maisha ya mtu aliye ndani ya nyumba hii, Baba, ninavunja, maana hiyo ni roho imeachiliwa imkwamishe mahali pamoja. Ninatamka mtu aliye ndani ya nyumba hii atafanya maendeleo, hatabaki kuwa mahali pamoja, hatabaki kuwa na ushuhuda mmoja, hataongea hadithi za zamani. Kuna mambo atakuwa nayo ya kunena mbele za watu, maana kuna mambo unafanya ndani ya maisha yake. Kila milango iliyomfungia ndani na amekaa katika hiyo gereza, amekuwa stagnant ndani ya maeneo yake. Bwana, ukafungua hiyo milango katika jina la Yesu. Haleluya. Sema, my Father, my Father, deliver me, O God. Deliver my house, O God, from the spirit of stagnation that has been delaying my breakthrough. That has been delaying my breakthrough. My Father, my Father, my God. Bwana nikomboe, komboa nyumba yangu, komboa nyumba ya baba yangu kutoka katika roho ya kutukwamisha mahali pamoja. Hiyo roho ambayo imetusherewesha na tumekosa kupata upenyo ndani ya maisha yetu. Tumezunguka mahali pamoja, tumeishi mahali pamoja. Ninaomba Bwana utuondoe katika maisha ya kukwamishwa katika jina la Yesu. Mahali maisha yangu yameshikiwa na nikakwamishwa mahali pale, Bwana ninaomba uniondoe katika jina la Yesu. My Father, my Father, my God, release fresh anointing. Release fresh anointing to break every chain of stagnation, that I may experience a breakthrough, that I may experience progress. In the name of Jesus. My Father, my Father, my God. Bwana nifungue, achilia upako mpya juu ya maisha yangu. Ninapokea upako wa kuvunja kila nira na kuvunja kila utumwa katika jina la Yesu. Kila roho ya kukwama mahali pamoja, Bwana uniondolee, na Bwana nikapate upenyo, nikafanya maendeleo. Natangaza nitaenda mbali, natangaza nitafika mbali, biashara yangu itapanuka, watoto wangu watasoma, mahali nilifika wataenda zaidi ya hapo katika jina la Yesu. Oh Lord, I destroy the spirit of stagnation in the name of Jesus Christ. It has frustrated my life, and today, on this altar, I declare I am moving forward. Whatever is holding me, whatever stagnated my life, I break it now. I break it tonight in the name of Jesus. And I declare, decree, I am moving forward. I am moving forward. And the devil Can do nothing about that. In the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuinua jioni ya leo Bwana, kwa uwezo wa pako wa mafuta wako Baba unaotembea ndani hii na uwezo unaotembea ndani ya neno hili Baba, hatulishukulii katika wepesi. Tunajua Baba ni uzito na libe ya maisha yetu. Hivyo Baba, tunalipokea hili neno likafanyike kuwa nguzo, likafanyike kuwa silaha ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na tunakiri jioni ya leo, every spirit of stagnation that has been holding us, we break it tonight in the name of Jesus Christ. We declare that we are delivered from every power of stagnation, from every power that has been limiting us, oh dear Lord, in the name of Jesus Christ. Where we are, we are not supposed, my Father, to be the way we are. Lord, I pray that God, by your grace, you are taking us, Lord, to a place where we ought to be in the name of Jesus Christ. Bwana, hata kama masiku yamepita, lakini Baba naomba may you increase our speed ili Bwana tukaweze kukompensate yale masaa ambayo adui yameiba yetu katika jina la Yesu. Turegeshe masaa, turegeshe muda wetu Mungu katika jina la Yesu. Natamka baraka juu ya hiyo familia, natamka uwezo wa Mungu juu ya hiyo jamii. Bwana ukawatende mema, Bwana ukawatembelee watoto wao na waombea kibali cha Mungu wanapotembea ndani ya umuji, wanapotembea hata nje ya umuji. Baba, naombea kibali chako Bwana kisiondoke juu yao katika jina la Yesu, ili kila maroho yanayotupwa ya kuwakwamisha katika maisha, ya kuwachanganya katika maisha, hawatachanganyikiwa, bali Baba naomba ya kwamba nuru yako ikawaangazie, hawatakwama kwenye giza, bali Bwana wanaenda mbali, bali Bwana wanaenda mbali. Bwana, utukufu wako ukaonekane ndani ya maisha yetu na hata ndani ya kanisa hili. Baba, tunakiri ya kwamba hatutakwamishwa na adui, hatutakwamishwa katika maono moja. Baba, naamini ya kwamba there shall be multiples of vision in the name of Jesus Christ. We are coming out, oh dear Lord. We are coming out, oh dear Lord. Whatever powers the Lord, they are holding us, oh dear Lord, we break them, oh God, in the name of Jesus. Rapasaka yanda rabazeke rimaradere mazaya oh shaka yamaredere mazeka. I feel the presence of God in the house. Nasikia nguvu za Mungu ndani ya nyumba hii, nguvu za kuvunja roho ya stagnation ninasikia zimeanza kutembea ndani ya nyumba hii. Naomba ya kwamba upokee hiyo nguvu, nguvu ya kukuondoa katika mahali ambapo umegandamizwa, mahali ambapo umefungiwa, mahali ambapo umekwamishwa. Pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu jioni ya leo. Ninahisi kuna nguvu zinatembea, ninahisi kuna nguvu ziko mahali hapa za kuinua mtu mahali ambapo umeketiwa, mahali ambapo umekaliwa, mahali ambapo umezuiliwa. Ninakuombea jioni ya leo by the power of the Holy Spirit, by the power that is in the blood of Jesus, I declare you are coming out. I declare that you are coming out. Kila jiwe ambalo limewekwa la kukuzuia usinyanyuke, kama vile Bwana alituma malaika na akaondoa lile jiwe ambalo lilifunika kaburi la Yesu. Biblia inasema ya kwamba na Mariamu alipokuja wakakuta jiwe haliko, bali malaika amekalia lile jiwe. Ninaona jiwe likiondolewa juu ya hiyo familia, jiwe linaondolewa juu ya hiyo jamii, hilo jiwe ambalo limekalia, mumekuwa stagnated katika miaka mingi kwa muda mrefu. Kuna jiwe linaondolea, kuna jiwe linaondolewa. God is rolling out that stone in the name of Jesus Christ. Liwe limewekwa kwa misingi ya kiuchawi, nami nasimama katika mahali hapa, ninachambulia huyo mchawi wa nyumba ya baba yako. Rabaseka matarianda la baba, ninakemea huyo mchawi ambao ameinuka na anatesa nyumba yenu na anatesa maisha yako. Ninamhangaisha kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, kwa neema ya neno la Mungu, akapate kuhangaika katika jina la Yesu. Ninaondoa kiti chake mahali ambapo amekalia, ninaharibu madhabahu yake. Ratasakayanda lababu zokata yamaradere mazeya.
In the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Matamshi yaliyotamkiwa mtoto wako ya kwamba hatafaulu katika masomo, na ninabadilisha hayo matamshi, ninakiri ya kwamba atafaulu, atafaulu, atafanya vyema zaidi. Yale ambayo umepata katika tamu hii haitakuwa hivyo tamu inayokuja, kutakuwa na mabadiliko. Shetani, sikia hii, tunageuza, tunapindua meza zako katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambao umeandika kibaya tunakifuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na tunakiri ya kwamba we are moving forward in the name of Jesus. Jesus, I thank you kwa damu ya Yesu. By the power in the blood of Jesus, every bondage to be broken, every power, every kind of altar, every kind of a demonic shrine that has been raised in order to fight your destiny, in order to fight your progress, let them be paralyzed. The power behind every shrine, let it be paralyzed in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Bwana, ninatangaza ushindi juu ya wapendwa hawa. Wape ushindi Baba kwenye maeneo yao ya kazi. Bwana, ukawape ushindi. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tupige Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu.